Kuna tofauti kati ya elimu na hekima. Unajua unapokwenda shuleni darasa la kwanza, au nirudie. Sema hivi. Sema hivi. Ukimchukua profesa wa chuo kikuu, niseme dokta, ambaye ni dokta wa PhD, ana digrii 3, ukainyofoa digrii yake, ukainyofoa na masters, yani ukaitoa kichwani mwake, ukaitoa na digrii yake ya kwanza, akabakiza form 6. Ukatoa na form 6 na form 5, akabakiza form 4. Kama unaweza kuinyofoa, ukamnyofolea na olevo yote, anabakiza darasa la 7. Unalinyofoa darasa la 7, anabakiza chekechea. Unamnyofolea na chekechea. Ukimwona anaamua vizuri, kinachoamua sio maarifa, ni hekima. Umenielewa? Hekima ina nguvu kuliko nini? Maarifa. Unaweza ukamwona mtu msomi lakini anaongea mambo ya ajabu ajabu. Unaweza huyu ni msomi kweli, ana maarifa ila hana hekima. Hekima ni kujua cha kufanya, wakati wa kufanya, ufanyeje na ufanye na nani. Hekima ni kujua cha kusema, usemeje, useme lini na useme kwa nani. Hekima ni kujua wa kumtembelea, umtembelee lini, kwa sababu gani, na umtembelee ukiwa umebeba nini. Maarifa ni yale yaliyokuwa kwenye kitabu unayahamishia kichwani. Yakihama yote unafanya maafali. Ndiyo maana Yesu haitwi maarifa ya Mungu. Yesu anaitwa nani? Hekima ya Mungu. Hekima alijenga nyumba yake, akaiweka katika nguzo 7. Hekima. Hekima ina nguvu. Kwa hekima unafanya vita. Niseme neno gani? Niseme lini? Nilisemeje? Niliseme kwa nani? Nipate matokeo gani? Hekima. Unanielewa eh? Kijana kafika sokoni pale amechoa, kanunuliwa kwa waziri mkuu wa Misri. Kafika pale, kijana, kazi yako ni kudeki na kusafisha, ila na ndoto. Kumbe mwenye ndoto anaweza kupitia wakati mgumu. Kinachokusumbua wewe akija magumu unasema Mungu kaniacha. Hajakuacha, ndiye anafanya mchakato wa utimilifu wa ndoto yako. Mchakato wa utimilifu wa ndoto una shimo, unakusalitiwa, unakuuzwa, ndio mchakato wa ndoto yako. Unakutukana, ndio mchakato wenyewe. Amefika mnadani pale, kafika kwa Yusufu pale, kwa waziri mkuu, kanunuliwa pale, anadeki vizuri. Siku moja mke wa waziri mkuu yuko chumbani. Yusufu, mke wa waziri mkuu yuko chumbani. Yusufu, Yusufu. Hey. Siku ukisikia Yusufu, Yusufu chumbani, usiitike mwanangu. Eti naam mama, njoo naomba na huku nidekie kwenye eneo hili la chumbani. Mama, sidekigi chumbani siku zote, baba hayupo, uko wewe peke yako, nideki mimi jamani. Yusufu, Yusufu. Ndoto inajaribiwa, ndoto inaweza kujaribiwa. Usifikiri kwamba kama ukiwa na ndoto majaribu yatakufuata. Majaribu yatakufuata, lakini Mungu atatoa mlango wa kutokea. Na uone mlango leo unatokea kwa jina la Yesu. Na sio kwamba majaribu yatakuja madogo, mengine live hivi vuvu. Hey, Yusufu anaona, mama, ambia Yusufu, sogea hapa kitandani, hapa kuna kitu cha kuokota hapa. Yusufu hana hii wala ile. Anashangaa Yusufu anakamata na mama Mke wa waziri mkuu unamkamata mtumwa wa nini? Maana huyu ni mtumwa na wewe ni mke wa nani? Wa mheshimiwa waziri mkuu. Huyu mtumwa wa Kimisri wa Kiyahudi wa nini? Kijana akasema, mama, nitendeje dhambi kubwa namna hii? Bwana wangu kanikabidhi kila kitu ndani ya nyumba isipokuwa wewe. Samahani. Kama akanamwambia Yusufu, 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 baba yako mwenyewe ataaminije kwamba uliingia humu ndani na hauruhusiwi? Hey, hey, hey. Yusufu akaona nimwachie shati. Yusufu akachomoa kwenye shati, kama alikamata ile shati kwap, akaacha shati chumbani. Kimbia mbio nje. Kama mama kanaitwa wafanya kazi, wafanya kazi, hey, hey! Kanapiga kelele, jamani! Wanakuja wafanya kazi. Nini? Ya, kimbieni ofisini mkamwambia waziri mkuu. Kulikuwa hakuna Instagram wakati ule. Kwamba huyu mama angepost. Wakakimbia watu. Baba anakuja kazini, baba, limetokea tukio kwa nyumbani nini? Kale ka kijana ka Kimisri uliko kaleta kamebambwa chumbani kanambaka mama. Kwanza we ni Misri, nchi hiyo sio ya kwenu, na hakuna hata ukiuawa kipindi kile hakuna mahakama, ukiuawa ni kama kuku tu. Waziri mkuu anakuja sasa, nkeche nkeche nkeche. Yusufu amekaa mahali kwenye kona yake. Ushahidi si shati liko chumbani, limefikaje chumbani? Umefanya hivi? Bosi, nasema sijafanya. Kama mama anasema wewe funga huo mdomo wako utakuponza. Kamejipalula palula mwilini, kamesema darling baby, nimepambana naye hapa, Mungu tu amenisaidia. Paka kwenye purukushani nimemnyang'anya shati akaliacha. Anaulizwa Yusufu, kwani shati limefikaje chumbani? Kusema kweli baba, nilikwenda mwenyewe. Kufanya nini? Aliniita. Uliingia kule ndani jela. Huyo Potifari anawaza nimuue, nimnyonge, nimfanye nini? Mpelekeni jela, kifungo cha maisha. Anafungwa pingu kwenye nchi isiyokuwa ya kwao, hana dada, hana kaka, hana baba, hana mama, hakuna mahakama, hakuna mtetezi. Mungu atakuwa mtetezi wako. Haleluya! Haleluya! Anavaa pingu, kifungo cha maisha ugenini. Afadhali avae pingu na nyumbani kwao wanajua kwamba kaka yetu alisafiri kwenda nchi ya ugeni, kwa hiyo sasa tutamtafuta. Nyumbani walishajua ameshafariki. Lita walishatoa na cheti cha kifo. Amefungwa pingu. Hebu jaribu kuwaza, una pingu sasa, umefungwa kifungo cha maisha kwa tuhuma ya kumbaka mke wa waziri mkuu. Anaondoka kijana, anafika jela, wafungwa wenzake wanamwambia, anamkuta mfungwa mmoja akawekwa pamoja na wafungwa wa wakubwa. Alipoingia jela akamkuta jamaa mmoja naye amefungwa maisha. Akamwambia, we nini? Bwana, mimi nilikuwa kazi yangu ni mnyweshaji wa mfalme. Nilikuwa nampikia mfalme juice. Siku moja si nikampa juice iliyochacha. Juice iliyochacha, nikafungwa kifungo cha maisha. Mwenzangu umebaka. Sisi wenye juice iliyochacha. Sisi wenye juice iliyochacha kifungo cha maisha, mwenzetu mbakaji. Alafu wewe sio mzao wa nchi hii. Dogo, unayo kazi. Una kazi dogo, jipange. Jipange. Mimi nakwambia kuna mambo yamekupata ukafikiri ndio umekwisha, na mimi nakwambia mwisho wako bado sana. Kuna hatima kubwa mbele yako. Mtu aseme haleluya.